Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumatano katika juma la saba la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 20, aya ya 28 hadi ya 38. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane, sura ya 17, aya ya 11b hadi ya 19. Wapendwa, Mkristu ni mtu ambaye anamwamini Kristu na kuishi duniani. Kama Wakristu, hatupo nje ya dunia, bali tupo duniani. Tunauishi Ukristu wetu duniani na Ukristu wetu unakamilika zaidi kwa kujumuika na wengine. Lakini ingawa tupo duniani, hatujaitwa kuviishi vyote vya ulimwengu. Tunaitwa kuwa mwanga katika dunia iliyojaa giza, kuwa chumvi katika dunia iliyokosa ladha. Katika somo la kwanza, Paulo anawaaga wazee wa kanisa la Efeso kwa kuwahimiza walinde kundi ambalo Mungu amewajalia dhidi ya mafundisho mengine potovu yatakayoletwa na wa ulimwengu. Vile vile, katika Injili, Kristu anaombea umoja wa waamini katika dunia inayotikisa sana umoja. Paulo na Kristu wote wanaombea Wakristu dhidi ya majaribu yoyote yatakayotikisa na kuwafanya kuiasi imani yao. Waamini wakishalindwa na maovu yote ya dunia, wana wajibu wa kuitakatifuza dunia. Kama Kristu, Paulo alitimiza wajibu wake kama kiongozi wa kanisa na kulilinda kundi ambalo Mungu alikuwa amempa. Hakumpoteza hata mmoja kama Kristu. Ni changamoto kwetu sisi leo kuwaunganisha waumini wote, hasa katika dunia hii inayoendelea kuona mchipuko wa madhehebu mengi. Tumuombe Kristu aliye mfano wa wote ambao wanaendelea kutafuta umoja wa waamini, kwamba aendelee kuongoza juhudi zetu zote na juhudi za Mama Kanisa za kuendelea kuwaunganisha wote katika imani. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.